Na zaidi ya wanawake 400 waliohudumia vifungo mbalimbali wamekongamana katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi ili kupokea ushauri nasaha namna ya kurejesha uhusiano wao na jamii baada ya kukamilisha vifungo vyao. Na kulingana na jaji wa Mahakama Kuu Lilian Mutende, kongamano hilo limewaleta pamoja wafungwa hao wa zamani ili kutafuta mbinu ya namna watakavyosaidika ili kujikwamua kiuchumi. Aidha, jaji huyo amesema kuna haja ya mahakama humu nchini kutafuta njia mbadala kupunguza msongamano wa wafungwa ili kuondoa hatari inayowakodolea macho na kurahisisha kazi ya wahudumu wa jela nchini.
Like to request for us TEC.
We're seeking for allyship and have brought faith-based organizations, the criminal justice actors, the duty bearers, the right holders, the corporate sector, and others to come together for us to explore ways that we could have a just and fair criminal justice system, and indeed restoration for those who leave prisons to rebuild their lives successfully.
Prisons are overcrowded. The capacity of prisons is 30,000, but currently we have a population of about 60,000. They are overcrowded, and most of the offenders are non-serious offenders. If an offender is committed to perform community service, the offender will have an opportunity of residing with his or her family to fend for it, and the victim will also be healed in that they will be reconciled with the offender.